Sasa mechi ya kesho pengine ni mechi ambayo itakuwa, tutegemee ni mechi ambayo itakuwa na matumizi mengi ya nguvu au pengine na akili nyingi sana katika mchezo wa kesho.
Matumizi ya nguvu yatakuwa maeneo kwa maeneo, sio maeneo ya timu mzima. Matumizi ya nguvu yatatumika sana kwa madefender, yatakuwa na nguvu sana, na nisiwe mnafiki kwa muono, defender Simba itatumia nguvu kubwa sana.
Upande wa Simba.
Defender ya Simba itatumia nguvu kubwa sana, kwa maana ninapoangalia mbele sijajua line up yao, lakini kwa aina ya mbele ninapoangalia akina Max, akina Pacome, Mzize, sababu naye ana uwezo, ana spidi, lakini nikiangalia kule pembeni kabisa akina Aziz Ki katikati anaweza kutokea 11 akacheza midfielder kama atakaa Nonga na Shamalon. Hii ni shida, maana yake nguvu lazima itumike kubwa zaidi.
Kutoka watu wawili hapa.
Matumizi ya nguvu lazima yatakuwa makubwa zaidi ili kwenye kupunguza kasi.
Pasi.
Lakini defender za Yanga sioni kwamba kutakuwa na nguvu kubwa sana, kwa sababu mwenye reality mbele ni mmoja tu, Kibu Dennis, ambaye yeye ndio mwenye reality ya kuwa na misuli na kutembea kwa high speed kwenye football. Lakini Chama simuoni, Baleke simuoni, Moses Phiri sioni speed, nikirudi Ntibazonkiza simuoni kuwa na speed. Yani speed ya football, reality ya klabu ya Simba ipo kwa Kibu Dennis mbele, lakini kwa hivi sasa.
Kwa sasa hivi.
Kwa hiyo na aina defender walizokuwa nazo pale, sidhani kwamba atakuwa na athari kubwa sana, ila nikienda sehemu nyingine katikati kwa viungo wa katikati akina
Kamara, Kanuti, Mjamiru.
Kanuti hapa lazima patatokea kidogo vision tofauti tofauti.
Tutegemee bato kubwa.
Bato ni kubwa kwa sababu hii dabi kubwa na ina pressure kubwa na pressure pande zote. Kwa hiyo lazima wachezaji watengenezwe kisaikolojia, waende wakatucheze mpira. Kimfano psychology za Simba, basi wawashauri kwamba oneni kama kwenye mazoezi ili tuone mpira, na kama Yanga waambie kwamba oneni kama kwenye mazoezi ili tuone starehe ya mpira, kwa sababu mpira wa kesho pressure yake ni kubwa zaidi pande zote, wachezaji pressure, mashabiki pressure, referee pressure, maeneo yote ni pressure tupu, sababu ndio ukubwa na hii ndio ukomavu wa ukubwa wa ligi.
Pande zote mbili.
Yeah.
Pengine sasa tukiwa tunamalizia, pengine kwa makocha wa timu zote mbili siku za nyuma, kwa maana mechi mbalimbali za nyuma, makocha wa timu zote mbili wamekuwa na tuseme na kaliba moja ama tabia moja ya kutumia ama viungo wingi, lakini mshambuliaji mmoja. Pengine katika mchezo wa kesho timu zote hizi mbili, kwa mwenyeji na mgeni, yupi aingie, pengine waingie na approach gani katika mchezo wa kesho? Tuanze kwa Simba.
Kwa Simba automatically striker anajulikana. Kwa Simba ni automatically striker anajulikana ni Baleke. Baleke ni striker. Lakini pia kwa wandani Kibu ana uwezo kusimama kama striker, lakini sio striker. Kibu ni midfielder, winger. Lakini ukizungumzia upande wa pili kwa Yanga, Yanga striker nani? Mfumo anaokuja nao Gamondi hakuna striker. Ndio maana utamkuta mpaka yao anakwenda mbele. Mfumo wa Gamondi ana striker, na ndio mifumo sasa hivi inayotawala duniani. Yaani kama utakuwa umefuata mipira iliyochezwa hata kwenye mashindano ya Africa League, ambaye final wameingia Mamelodi na Wydad. Mfumo wa Gamondi ni mfumo wa Mamelodi.
Mohamed.
Yeah. Hawana striker.
Striker.
Yoyote anakushona, yoyote anakuua. Na hata ukiangalia goli za Mamelodi, no striker. Hata goli hizi ambazo anazoshinda shinda Yanga, anafunga striker. Striker Yanga tunasema kama striker Mzize, kama striker Musonda. Ana goli ngapi Musonda?
Hajafikisha goli 4.
Hajafikisha ya katika ligi ya.
Mzize ana goli ngapi? Hajafikisha 4.
Hajafikisha 4 ya.
Lakini ndo mastrika hao.
Ndio.
Kwa nini anakuwa na goli 6 Aziz Ki? Kwani striker ni midfielder. Maana yake ndio utaona kuna mabadiliko ya kimpira. Watu sasa wanakwenda na mipira ya kileo duniani. Maana yake anaweza akawa striker, lakini striker huyo huyo ukamkuta anashuka katika nafasi ya kiungo au midfielder. Alafu ile midfielder ikaja kukuzuru. Huo ndo mpira. Lakini kama utasema kwamba striker wangu mimi Baleke, watu ni rahisi kumwangalia Baleke. Sijui umeelewa? Na kwa mipira ya sasa kupitia vilabu vyetu lazima twende kileo. Tusiwe bado na mipira ya miaka 90. Tupo 2023 24. Lakini pia tusome nyakati za mpira. Sasa approach ya Gamondi na ya Robertinho ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Hata mwangalie anapomchezesha Mzize kama striker, lakini Mzize anakwenda paka winga. Anahama kwenye lile dimba. Na kwenye lile dimba wanakuja kupishana kati ya huyu Max pamoja na Aziz Ki. Yoyote yule anafunga, lakini Max je, tumdasili, tumwangalie Max anachezea wapi? Anaweza akapelekwa 11, lakini utamkuta yupo anakuja kwenye kiungo mkabaji. Alafu ile zone ya 11 ikae empty au beki tatu akaenda 4 akaenda kurecover kwenye beki tatu. Ndio mpira duniani unavyochezwa sasa hivi. Kwa hiyo hata kama utasikia kwamba bana steka wao pale Musonda. Ukirekeji na Musonda anakuja beki mbili, anakuja beki tatu, anakuja step, anakuwa. Kwa hiyo approach ya Robertinho ni sahihi kwa sababu striker tegemezi Baleke yupo, lakini pia hata huyo Baleke midfielder Chama anakufunga. Ukiingia midfielder huyu Saido anakufunga. Sijui umeelewa. Watu wa sasa wamehama hilo eneo la kusema kwamba striker ndio mwenye kufunga striker pekee. Huo mlango hamna. Watu tukihitaji matokeo ya pointi 3. Hii inatualishia kwamba sasa hivi tunafuata na mipira ya wenzetu. Lazima tufuate mipira ya wenzetu. Tusibaki hapa tulipo. Yeah.
Pengine tukimalizia utabiri wako, pengine watu wengine wamesema kwamba mechi ya kesho haitabiriki. Sasa wewe kama mchambuzi, mechi ya kesho utabiri wako ni upi? Pengine goli ngapi zinakwenda kutokea katika mchezo wa kesho kwa haraka haraka?
Mimi kwangu kwanza utabiri hamna, ila na kitu Thomas.
Thomas,
Thomas credit zangu mimi nampa Yanga.
kwa nini Yanga?
Aina ya wachezaji waliokuwa nao. Yaani nauzungumzia quality wa wachezaji.
Sasa.
Huu mlango tusiufiche kwamba Yanga quality zao ziko vizuri. Wachezaji aliokuwa nao ni wachezaji mahiri na wanapumzi, wana uwezo wa kwenda dakika 90. Sasa na mipira, wachambuzi wote, wataalamu wa mpira duniani anakupa takwimu wa timu wa dakika 90 baada ya quality ya wachezaji, aidha quality ya timu. Quality ya Simba na Yanga vitu viwili tofauti tofauti. Yanga wapo juu, wana quality kubwa. Kwa hiyo sio kutabiri na kichukua hata kaliba ya mchezaji mmoja mmoja. Yanga wako vizuri. Wana Pacome, wana Maxi, wana Sai, yani wana hiyo striker wa ndani Mzize, kule hawana wa ndani. Kuna huyu ambaye kimfano hizi defender wako vizuri, fullback mbili tatu wako vizuri, ukiingia pale katika sijui umeelewa. Sasa quality yao ni mzuri. Na hichi ndicho kinachobeba timu. Baadaye unakuja kuambia kwamba timu bora, maana yake uquality wa mchezaji ukimtoa huyu ukimweka huyu kama huyu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo eneo hili mimi kwangu sio utabiri. Mimi nakwenda na quality wa timu. Yanga wako vizuri. Bi maana quality ya wachezaji wao ni watu ambaye waliokuwa velke.
Ndio itawa ambayo ndio quality hiyo itaamua pia mechi ya kesho.
Na mechi inaamuliwa na quality ya wachezaji. Kitu cha kwanza quality ya wachezaji.
Quality ya wachezaji.
Kitu cha pili ndo tunakwenda katika dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 mpira yoyote uliofungwa. Na unapoingia usiende kwa kwamba mimi nakwenda kushinda. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuruhu. Na huu mpira ni mkubwa wenye pressure tatu nimekwambia. Sasa kwa maeneo haya yoyote neno ushindi ushinda, lakini kuna kitu kinachobeba. Kwa nini huyu afungwe wakati watu wamemzungumzia ndio mwenye quality bora? Hiyo ni kazi ya dakika 90. Lakini pia juu ya ule quality wake, je, mwamuzi wetu alipeleka salama? Mlango huo mwingine. Wachezaji wetu wameamka wakiwa wote wako fiti? Mlango huo mwingine. Lakini tukija performance ya mchezaji ndiyo inayombeba mchezaji, hamna kitu kingine. Maana yake quality wa Yanga, performance ya mchezaji binafsi kwamba ni ana performance yake kubwa, lakini pia na maelekezo ya mwalimu inakuja kwamba reality yao ni kubwa zaidi kuliko mpinzani wake. Sijui umeelewa? Maana yake mimi kwangu kama ni mizani, nani hapa anakwenda? Mimi nampa Yanga kupitia quality yake aliyokuwa nayo, lakini nampa kupitia quality. Sijui umeelewa? Sio kwenye ramli au kwenye utabiri.
Quality. Yeah.
Mimi sio mtabiri. Nazungumzia quality wa wachezaji wao, quality wa timu yao.
Sawa sawa.
Lakini mpira bado utakuwa una matokeo mangapi? Matatu.
Watatu.
Kuna kushinda, kufungwa na kusuruhu. Yoyote yule ana haki ya kushinda, yoyote yule ana haki ya kufungwa, yoyote yule ana haki ya kusuruhu. Kwa hiyo wasiende na matokeo mkononi. Kila mmoja aende akatafute ile rate yake, aende kwenye quality wake, aende akacheza mpira wake ili aweze kweta kupata punch ya pointi 3.
Yes, bana mtazamaji wa Mashi TV, natumai umeweza kumsikia mchambuzi Gwiji Ngeja. Tulikuwa tukichambua mechi ya kesho Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Young Africans, na mechi hii wao Simba ndio wenyeji, na katika shughuli ya kesho, shughuli ambayo imekuwa ikisubiriwa sana na kwa ujumla ama Watanzania wengi, lakini pia na watu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ni Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Young Africans, Novemba 5 pale katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Je, ni Simba au ni Young Africans? Yeye tulikuwa mchambuzi Ngeja amesema kwa quality ama mechi ya kesho itaamuliwa na quality ya wachezaji kwa maana timu zote mbili. Hivyo yeye karata yake ama amesema yeye hatabiri, lakini quality ya Yanga ndiyo itakayoamua ama itakuwa ndo anaipa nafasi katika mechi ya kesho. Dakika 90 nasema ndiye mhukumu na Pilato katika mchezo wa kesho. Mimi naitwa mara michezo wako ni Watu Msuba Defender reporter wa Mashi TV official Moto Msanowaji. Tulikuwa tukichambua mechi ya kesho kuelekea mechi ya kesho Kariakoo Derby. Kwa habari nyingine za michezo kutoka Tanzania, nikusihi endelea kusubscribe Mashi TV. Kule Instagram nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV, lakini kule Instagram nenda napatikana kwa jina moja la official Moto Msanowaji. Behind the camera alikuwa ni Edgar Edgar, wala afa minkum. Hadi siku nyingine.